Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mtazamaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo nakuletea somo hili la uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji. Kitabu cha Zaburi 103 mstari ule wa 3 na ule mstari wa 4, katika jina la Yesu Kristo imeandikwa hivi: akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema. Ni mimi kuhani wa kifalme Allistah Albano, Gombo Maranatha Church, nikikuletea neno hili. Maandiko yanasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Tunaona hapa agizo la Bwana kwamba ana uwezo wa kukuponya magonjwa yako yote, ana uwezo wa kukusamehe maovu yako yote, lakini pia anaweza kukomboa uhai wako na kaburi. Inawezekana unayenitazama pale ulipo, kuna maradhi ama kuna ugonjwa ambao umekugharimu kwa muda mrefu huku na kule kutafuta tiba na bado haijaweza kupatikana. Umeteseka kwa muda mrefu sana, umetumia kila aina ya tiba, kila aina ya dawa, hakuna kilichofanyika. Nakwambia kwa neno hili napolituma kwako pale ulipo, mahali popote katika mji wote, bila kujali ni wa kundi gani la jamii, Yesu Kristo ninayemtumikia ana uwezo wa kukuponya. La muhimu kwako ni kuamini katika neno hili. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo kwamba anaweza kukufungua na kukuponya. Nimeshafanya huduma katika maeneo mbalimbali. Watu walikuwa na shida na magonjwa mbalimbali, nikiona Yesu akiwaponya kupitia neno lake. Bwana Yesu Kristo amekuwa akiwarehemu walipokuwa wamekosea. Nilipoongoza maombi ya kusema uombe maombi ya toba na kusamehe, na Bwana Yesu akisha kusamehe anakuponya na anakufungua. Haijalishi huo ugonjwa huo ambao unaona huo ambao umefika mahali hata ndugu zako wamebaki wanakusubiri, wanasikilizia waleo wa kesho, wameshaweka waleo wa kesho, maanake saa yoyote wanajua kwamba utakufa. Na mimi nakwambia katika jina la Yesu Kristo, kwa neno hili watashangaa baada ya kipindi hiki kuisha tu, wewe utakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Na usiwe mvivu kushuhudia ya kwamba Yesu Kristo amekuponya kupitia neno lake. Na mimi nasimama katika imani katika jina lake Yesu Kristo kwamba ana uwezo wa kukufungua na kukuponya. Yesu Kristo anatenda hata sasa matendo makuu kupitia watumishi wake. Natengeneza ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo kupokea dawa umezitumia za kila aina. Umetumia kila aina mkakati ili upone hayo maradhi ulionayo, lakini umeona kwamba haiko dalili yote ya kupona. Hali inazidi kuwa mbaya. Umefika mahali umekata tamaa. Kama ni hospitali, ndugu zako sasa hivi wamekuwa hata hawaji kukutembelea, wanafanya kuulizana kwenye simu. Leo ulipita kumwangalia, anaendeleaje? Sikuwahi kwenda leo. Wamechoka kukufuatilia. Na kama ulishatolewa hospitali ukarudishwa nyumbani, wanauliza anaendeleaje tena? Wameshindwa hata kuja kukutembelea hapo, wamekuja mpaka wamechoka. Mwili wako umekuwa umefika mahali unanukia madawa, jasho likitoka ni dawa za aina mbalimbali ambazo tukiangalia hapo kando ya kitanda chako tunaona kuna kama kuna shelf, kuna kiboksi ambacho kisanduku kimejaa madawa, kama vile una duka la dawa au maabara. Ni katika kutafuta tiba. Nikiangalia hapo pembeni inaonekana kuna kachombo cha kuongezea dawa, drip, hata uwezo wa kula haupo tena. Imekuwa hali hiyo, hali yako sio nzuri, na siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kudorora na hakuna matumaini. Haijalishi uko hospitali, uko kwenye chombo cha kupelekwa kwa tiba hospitali cha usafiri, haijalishi uko kwenye chumba cha uangalizi makini wa ziada hospitali. Nataka nakwambia kwa neno hili Bwana Yesu amesema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Yesu Kristo katika majira haya, mahali pale ulipo, natamka kwa mamlaka ya jina lake Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno lake ya kwamba Yesu Kristo yule ambaye anamtumikia, ninaomba akusamehe ikiwa kuna uovu wowote hiyo ulifanya wewe au umerithishwa maovu fulani, katika jina la Yesu Kristo Bwana akusamehe, kisha kukusamehe na akuponye magonjwa yako yote. Haijalishi ni ugonjwa au ni magonjwa, haijalishi huo ugonjwa matabibu wamejua jina lake ama hawana jina lake, lakini nataka kukuhakikishia kwamba leo Kwa jina lake Yesu Kristo na kwa neno lake lililo hai, Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 4, unapokea uponyaji pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Muda huu pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Napolituma neno hili lazima lifanye kazi. Haijalishi kuna, yani nakwambia utainuka kitandani, utainuka mahali ulipo. Hata kama wanasema ulivunjika mahali, mifupa yako itaungika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na iungike. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo anazo spare au vipuri vya kuweza kurekebisha kilichoharibika huko ndani, na ili ijulikane ya kwamba huyu tunayemwamini ni Kristo aliye hai ambaye anatenda mambo makuu ya ajabu kupitia maandiko yake. Ninakuhakikishia leo waliokuacha hapo kitandani huwezi hata kujigeuza, watakuta umegeuka na umekaa. Waliokuwekea hata chakula ulikuwa huwezi kula, watakuta umemaliza na unadai kingine na hakuna madhara. Natamka katika uweza wa jina lake Yesu Kristo. Mungu awabariki madaktari na wauguzi na wote walikuwa wakijitoa na watumishi wengine wakikuombea. Lakini leo natamka kwamba muujiza wako wa kufunguliwa na kupona leo sio swala la muujiza tu, ni kibali kutoka kwa Bwana. Sikia neno la Mungu linaniambiaje? Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, au komboa yako na uhai wako na kaburi. Ilikuwa wanasubiri wa leo kesho. Na kuna wengine wameshaanza kutengeneza jeneza lako, kuna wengine wameshaanza kuchimba kaburi lako, wameshaanza kutafuta sanda. Lakini nataka nikwambie, hautaingia kaburini. Wewe unapokea uponyaji leo, hautakufa kwa jina la Yesu Kristo. Na kutamkia uzima juu ya maisha yako, natamka kufunguliwa kwako, natamka kupokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Ufunguke. Nazungumza hivi sio kama nabahatisha, nimeona, nimekutana na watu waliokuwa na shida na madhaifu magumu, Yesu aliwaponya. Yesu amewaponya. Anayefuata leo ni wewe. Sina haja mpaka nikufikia hapo ulipo, sina haja mpaka ndiye nikushike mkono hapo ulipo, lakini kwa mamlaka ya Bwana wangu Yesu Kristo iliyo ndani yangu ya kikuhani na kifalme, naye mwamini Yesu Kristo, mimi mtumishi wake, mpaka mafuta wake, ninakutamkia uponyaji pale ulipo sasa hivi. Sizungumzii baadaye, natamka majira haya. Inuka katika hali ulikuwa huwezi kuinuka, jigeuze ulikuwa huwezi kujigeuza, kula ulikuwa huwezi kula, kunywa ulikuwa huwezi kunywa, ongea ulikuwa huwezi kuongea, fumbua macho ulikuwa huwezi kufumbua macho. Kwa jina la Yesu Kristo, kile ambacho kilikuwa kifanyiki, natamka katika mamlaka kuu ya jina la Bwana Yesu Kristo. Unasema afungue macho, kwani anakuona. Sauti imefika pale ulipo, ina nguvu. Sauti ina mamlaka inayotoka juu kwa mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana Yesu Kristo. Ninakutamkia uwe mzima. Bwana Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya huyu mpendwa anayeteseka kwa magonjwa kwa muda mrefu, aliyeteseka kwa magonjwa na maradhi kwa muda mrefu, umsamehe maovu yake yote, umponye magonjwa yake yote, na ukomboe uhai wake na kaburi. Tia taji ya fadhili na rehema, maana yake kumsamehe hata kama hakustahili, apokee uponyaji na awe mwaminifu kushuhudia kile ambacho Yesu anafanya sasa. Kwa mamlaka kuu ya jina lake Yesu Kristo, kwa mamlaka kuu ya mfalme wa wafalme na Bwana mabwana Yesu Kristo, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, ukapokea uponyaji sasa hivi haraka sana. Yesu Kristo anaweka uzima ndani ya maisha yako. Yesu anaondoa mauti katika mwili wako. Yesu Kristo anakufungua kwa vifungo ulikuwa umefungwa. Bwana Yesu anakuponya kupitia neno lake. Pokea uponyaji katika majira haya kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Kwa neno lake Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 4, unakombolewa kutoka katika kitanda cha mauti, kutoka kitanda cha mauti, hali ya kukata tamaa ya kutokuwa na uzima, natangaza haitakuwepo tena. Wewe ni mzima kuanzia leo, kuanzia majira haya, kuanzia kipindi hiki, wewe ni mzima. Natamka kwa jina la Yesu Kristo. Wengi nimeona wakikombolewa na kuponywa, Yesu akiwafungua na kuwaponya, Yesu akiwatoa katika mauti. Watu tunajua anaenda kufa kesho, akanyanyuka, akatembea, akawa mzima. Huyu aliambiwa kwa figo zimekufa, Yesu akamponya. Huyu alikuwa ameambiwa miguu yake, kidole chake ilikuwa kikate, mguu wake ulikuwa ukate. Nikaomba kwa jina la Yesu Kristo, mguu haukukatwa, kidole hakikukatwa, hapakuwepo tena saratani. Yesu akaiondoa saratani. Na wewe ni zamu yako sasa. Yule alikuwa anatembea na akitembea na sindano kama mteja wa dawa za kulevya, baada ya kumfanyia maombi ile kisukari iliondoka kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ni zamu yako. Anayefuata ni wewe. Ni wewe unafuata. Ni wewe hakika.
Kwa jina la Bwana wangu Yesu Kristo, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Pale ulipo, popote ulipo, iwe gerezani, iwe polisi, iwe hospitalini, iwe zahanati, iwe kituo cha afya, iwe shuleni, iwe kwenye ambulance, iwe ICU ama kituo cha mahututi, iwe kwenye wadi ya kawaida, iwe nyumbani, natamka pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kuwa ninaamini neno lako ni hai. Neno lako Bwana wangu Yesu Kristo ni wewe mwenyewe. Yesu Kristo hujawahi kujikana. Unaposema kwamba unamsamehe mtu maovu yake yote, unamponya magonjwa yake yote, unaukomboa uhai wake na kaburi, na unamtia taji ya fadhili na rehema, neno lako halijawahi kurudi, lazima litimie. Yeremia 1:12, najua Isaya 55 mstari wa 11, neno lako linavyokwenda lazima likatekeleze kile ambacho unatuma. Hivyo majira haya na saa hii ninaomba katika ukuu na uwezo wa jina lake Yesu Kristo, kwa mamlaka aliyojaliwa Yesu Kristo, nguvu ya uponyaji, nguvu ya ufufuo. Yule mtu ambaye alikuwa kwenye hali ya koma, yule alionekana kama amekufa lakini yuko nusu nusu mauti, natamka uwe hai kwa neno la Kristo aliye hai. Zaburi 103 ule mstari wa 3 na wa 4, Bwana aukomboe wako na uhai wako na kaburi kuanzia saa hii. Pokea uponyaji, pokea uzima, funguliwa na kuwa hai kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka majira haya, nguvu ya uponyaji inatumwa kwa Zaburi 103 mstari wa 3 na 4 pale ulipo katika jina la Yesu Kristo, na kwa mwepesi kushuhudia kile ambacho Yesu ametenda. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo ambaye anaishi, uwezo wake ni wa ajabu na nguvu zake ni za ajabu. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wake Yesu Kristo, natamka kufunguliwa na kuponywa katika jina la Yesu Kristo. Roho ya mauti ondoke, roho ya mateso na magonjwa ndani yake ondoke, kila aina ya ugonjwa kwa jina lake, ama una jina, natamka utoeshe sasa. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi anayeokoa na kuponya, yeye ni yule jana hata milele hata sasa na kuponya. Natamka na kuponya, natamka na kuponya, natamka na kuponya katika hilo taifa, katika hiyo nchi, katika hilo bara. Bwana Yesu anakuponya pale ulipo sasa. Pokea uponyaji katika jina la Yesu, pokea uponyaji katika jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Katika anga la kwanza, la pili, tunatamka katika jina la Yesu Kristo, la tatu, la nne, la tano, sita, saba. Pokea uponyaji pale ulipo kwenye ile ardhi, pokea uponyaji katika ile nyumba, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hivi majira haya Yesu Kristo ndiye anayekuponya. Yesu Kristo ndiye amekusamehe dhambi zako na uovu wako wote. Yesu Kristo amekurehemu. Yesu amekutwika, amekuvika taji ya fadhili na rehema. Amekupa taji ya fadhili na rehema. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sasa katika roho, nafsi na mwili. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo. Mfalme wa wafalme, kumbuke huyu mgonjwa, kumbuke huyu dhaifu, Bwana ukampe nguvu tena. Natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, nikiamini Bwana unafanya. Wewe uliniambia nikikuamini zile kazi unazofanya mimi nazifanya katika ukuu wako, Yohana 14:12. Bwana Yesu ukajitolea utukufu kwa ajili ya uponyaji wa kipekee ambao Yesu unafanya juu ya mpendwa huyu pale alipo, katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nikiamini Bwana unafanya. Mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo Allistah Albano, ninamshukuru Mungu anayetenda mambo makuu kuliko tunayoomba na kuliko tunavyowaza. Yeye anayeokoa na kuponya. Uzima uwe juu ya nafsi yako, uzima uwe ndani ya roho yako. Allistah Albano, kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo, mtumishi wa Bwana Yesu Kristo kwa kanisa la Gombo Maranatha au Gombo Maranatha Church, Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika. Karibu katika jina la Yesu. Amen.